Viazi huvunwa wiki 2 au 3 baada ya kukata matawi. Umwagiliaji wa maji kabla ya kuvuna hupunguza uharibifu wakati wa kuvuna. Mimea iliyoathiriwa na magonjwa ya late blight, bacterial rot au blackleg sio mizuri kwa kuhifadhi. Uhifadhi unaweza kuwa katika masanduku au katika marundo. Vyumba vya kuhifadhi lazima viwe na giza ili kuhakikisha viazi visiharibiwe na mwangaza. Viazi huvunwa wiki 2 au 3 baada ya kukata matawi. Viazi vidogo, mbegu na salad potato vinahitaji muda mrefu kabla ya kuvunwa. Viazi vinaweza kuvunwa kwa kutumia mikono au kutumia mashine. Kuharibiwa kwa viazi wakati wa kuvuna husababisha wanunuzi kukataa viazi. Umwagiliaji wa maji kabla ya kuvuna hupunguza uharibifu wakati wa kuvuna. Kuvuna mapema pia hupunguza uharibifu wakati wa kuvuna. Uhifadhi wa viazi unaweza kuwa kwa muda mfupi, miezi 2 hadi 3, au muda wa kiasi, miezi 4 hadi 5. Faida kutokana na uhifadhi viazi ni uwezo wa kuuza viazi wakati ambapo bei ya soko imepanda na uwezo wa kuuza kwa wanunuzi wanaohitaji uhifadhi. Mimea iliyoathiriwa na magonjwa ya late blight, bacterial rot au blackleg sio mizuri kwa kuhifadhi. Uhifadhi unaweza kuwa katika masanduku au katika marundo. Vyumba vya kuhifadhi lazima viwe na giza ili kuhakikisha viazi visiharibiwe na mwangaza. Viazi huvunwa wiki 2 au 3 baada ya kukata matawi. Umwagiliaji wa maji kabla ya kuvuna hupunguza uharibifu wakati wa kuvuna. Mimea iliyoathiriwa na magonjwa ya late blight, bacterial rot au blackleg sio mizuri kwa kuhifadhi. Uhifadhi unaweza kuwa katika masanduku au katika marundo. Vyumba vya kuhifadhi lazima viwe na giza ili kuhakikisha viazi visiharibiwe na mwangaza.